Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo nimezipata kuhusiana na kocha mpya anayekuja kurithi mikoba ya Nasreddine Nabi ndani ya Yanga iko kama ifuatavyo. Nitakusomea taarifa na maoni ya wadau wao wanazungumziaje swala la kocha Nabi kuondoshwa Yanga na kusajiliwa kocha huyu kutokea Brazil ni Roberto Oliveira Goncalves. Kidogo jina lake gumu, Roberto Oliveira Goncalves. Anaandika Marco Mzumbe kwa kusema hivi: Yanga ipo katika mazungumzo ya mwisho na kocha mkuu wa Vipers Roberto Oliveira, raia wa Brazil kuwa kocha mkuu baada ya Nabi kuondolewa. Roberto aliifunga Yanga kwenye wiki ya wananchi na amewatoa TP Mazembe kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kuipeleka Vipers hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. So Yanga wanahitaji kocha mwenye CV kubwa, Yanga wanahitaji kocha ambaye amefanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tuone wadau wanamzungumziaje kocha huyu kutoka Brazil, kocha wa sasa wa Vipers United ya nchini Uganda, Roberto Oliveira Goncalves. Huyu anaitwa Hamis Charles 067 anasema hivi, nyie waongo wajinga wakubwa nyie. Anaitwa Bonita Venat anasema hivi, kwa hiyo akija anaenda kumtoa nani huyo? Haya, lakini anaitwa Yanga ya Asali anasema hivi, kocha yeyote aje. Anaitwa Juma Mpeka 24 anasema hivi, wapumbavu tu, kwa vile aliwafunga 2-0 wanaona kocha mzuri. Kwanza wangejua mapungufu yao, kwamba siwalaumu kwani ushindi wanajua wanavyoupata wao. Mechi 50 hawajafungwa, sio ubora wa Nabi. Kwamba Yanga wanajua mbinu walizozipata kucheza michezo 50 bila ya kufungwa, kwa hiyo hawaamini katika uwezo wa Nabi. Wengine wakidai kwamba wana njia za shortcut ndio maana walipata ushindi, na ndio maana Nabi hajafanya vibaya katika ligi, lakini anatimuliwa. Anaitwa Victor DM 2019 sasa hivi, hizi taarifa zako bana ni za kweli au ndo zile za kuleta watu watembelee page yako? Anaitwa Chibe 248 anasema hivi, du, mnamwacha Nabi Yanga, kwamba Yanga mkimwacha Nabi mtayumba sana mjue. Anaitwa Hansi 468 anasema hivi, wachambuzi mandazi wameanza kuconfirm da. Yani nikitazama comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana juu ya taarifa hizi. Lakini nikimaliza na comment za mwisho mwisho, anaitwa Hansi 468 anasema hivi, wachambuzi wameanza kwamba kuconfirm. Huyu anaitwa Ngulwa David anasema hivi, huyu anaweza sana. Anaitwa Thobin Mwalimu 3 anasema hivi, kama ni huyu hatuta enjoy boli la kasi, kwamba huyu hatuta enjoy boli la kasi. Anaitwa Salum Pilimo anasema hivi, ati Marco Mzumbe, hizi taarifa zina ukweli lakini. Anaitwa M Aniset anasema hivi, kaka, hizi habari zako zina uhakika gani? Maana nimeziposti kwa group langu la Yanga, karibu wanitoe roho. Haya, mambo ndivyo alivyo, lakini Yanga wanakwenda kumchukua kocha mpya wa Vipers United ambaye ana uraia wa nchi ya Uganda, anaitwa Roberto Oliveira Goncalves. Je, kwa taarifa hizi unahisi ni sahihi Nabi kufukuzwa na kusajiliwa kocha huyu wa Vipers United ya Uganda? Na usajili huu wa kumchukua kocha huyu na kumwacha kocha huyu utakuwa ni sahihi kwa kipindi hiki? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.